Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Naamini kama mwenyekiti alivyosema, ningependa kuongezea kitu hapo tu kidogo anapozungumza na yule ambaye atakayesimama kwa ajili ya kuwasilisha mada. Tunaelewa ya kwamba wana matengenezo ni watu ambao wanatoka katika denomination ambazo zimeasi, na kile ambacho kinasababisha watoke pale ni baada ya wao kusoma wakajua ukweli. Na walipokuwa wametoka the first reformer, kwa wale ambao ni mapenzi wa roho ya unabii, tunaambiwa vizuri walikuwa na study. Walikuwa na study, wakiona jambo hawajaafikiana, walikuwa wanaitana, wana study. Na kuna zile vitu ambazo tunaita the major point. Kuna major point ambazo hatuwezi tukaignore, lazima tuweze kusikiliza na kuelewa kwa undani, tuelewe jambo hili linamaanisha nini. Maana pia naye shetani ni mjanja. Shetani anaweza tu kuja na njia nyingine akisema ya kwamba hapana, hamfai kuangalia hiyo, hiyo ni vitu kidogo kidogo, lakini kuna major point ambazo tunafaa tuweze kuelewa. Sasa miongoni mwetu kuna ndugu ambaye anaitwa Makori, ako na fundisho ambalo aliwahi wakilisha hapa wakati tulipokuwa kwa joint Sabbath moja, fundisho la the King of North, King of North, na watu wakawa na maswali na tukupata muda mzuri, na akafundisha ya kwamba King of North ni Turkey, na kulingana na roho nabii pamoja na vile tutakavyosikiliza mada hii, maana kuna makundi mawili. Kuna wanaoamini King of North ni papacy, kuna wengine wanaamini ni Turkey. Kwa hivyo leo ningependa kama wana matengenezo tuwe na roho ya kujifunza, na tuwe na roho ya unyenyekevu, na tuwe na roho ya kusikiliza sauti ya Mungu inanena vipi katika maandiko. Kwa hivyo kwa walimu watakaopanda hapa pamoja na sisi tutakaosikiliza, naamini ya kwamba ukweli sio mbili, ukweli ni moja. Tena hapa hatuzozani. Na tone ya ndani ya kanisa ya ndani, yaani yule ambaye atakuwa anazungumza mhubiri, usitumie tone kama yenye tunatumianga nje. Kuna tone ya nje na tone ya ndani. Tone ya ndani inamaanisha ya kwamba unazingatia maneno yako, na pia ujue ya kwamba tuko katika Sabato takatifu. Unapowakilisha ukweli unazingatia matamshi yako, lakini at the end ukweli iinuliwe. Na jambo lingine, tunapoendelea kujifundisha na kuelewa kwa upana zaidi somo hili, tusiweke chuki. Usinichukie mimi kwa sababu mimi naamini King of North ni papacy, ama kwa sababu yule anaamini King of North ni Turkey. Hapana, lazima pia tupatie watu kitu ambacho tunaita the freedom of conscience, uhuru wa dhamira. Siwezi nikakusurutisha uamini kama vile mimi nafanya nini, naamini. Na kwa sababu mimi naamini tofauti na wewe, sasa hauwezi ukanisalimia, huwezi ukaniongelesha. Hapana, hiyo sio roho ya Mkristo. Hapana. Kama tungekuwa na roho kama hiyo, hatungekuwa tunafanya hata mijadala paka na Waislamu. Maana mnaweza fanya mjadala na Muislamu akutukane, akukejeli, lakini bado kesho utamtafuta endelee kufanya mkutano na yeye, kwa sababu wewe unaelewa ni nini, unaelewa mishoni yako. Mishoni yako ni kumfikishia ujumbe. Akukejeli, wao usimfuate kwa njia ya kejeli. Njia yako ama kazi yako kubwa ni kuhakikisha ya kwamba unamhubiria ukweli. Kwa hivyo na wasi tusiweke chuki katika mafundisho mbalimbali. Kuna mafundisho mengi ambayo tutajifundisha, lakini kwa leo ni hili fundisho nataka tuangalie na tuangalie pia, na naomba mufungue macho na akili zenu, maana pia mtauliza maswali. Kutakuwa na kipindi cha maswali. Umeelewa vipi? Kwa nini mwalimu wa kwanza alisema papacy? Kwa nini mwalimu wa pili alisema Turkey? Unaandika swali chini alafu utamuuliza baadaye. Lakini all of all, naamini ya kwamba Roho Nabii imetuelekeza pamoja na Biblia, na kile ambacho tunatafuta ni strong evidence. Na baada ya strong evidence kupatikana, basi tutaachia watu uhuru wao. Yule ambaye ataendelea kuamini ni papacy ni sawa. Yule ambaye ataendelea kuamini ni king ni Turkey ni sawa. Lakini chuki isiingie. Kwa hivyo mwenyekiti, nafikiri ya kwamba imeeleweka na naamini jambo hili litaweza kuzungumziwa kwa utaratibu mzuri. Kwa hivyo ningependa niombe, alafu nimrudishie mwenyekiti amsimamishe mwalimu wa kwanza. Tuamini na tuombe.
Baba wetu tupendaye, tunakushukuru na kulimidi jina lako. Asante kwa sabato njema kama hii. Tunakuja mbele zako tukitafuta uso wako pamoja na ukweli wako. Mwanzo kabisa tusamee makosa yetu, tuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunajinyenyekeza tukihitaji uwe mwalimu kwa walimu watakaosimama hapa kwa ajili ya kutuelekeza kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa ni swala nyeti, swala ambalo limekuwa likichanganya watoto wako. Tunaomba leo ifikie mwisho, utupe uamuzi mzuri, utuelekeze katika maandiko yako. Jifunue, Roho wako Mtakatifu akatawale. Shetani asipate nafasi, bali malaika wako watakatifu watuongoze hadi tamati, na nikupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Karibu sana mwenyekiti.
Kwa hivyo ninaenda kumkaribisha mnenaji wa kwanza ili achukue lisali moja kufundisha. Kwa hivyo ndugu yangu Makori, na kuomba uchukue usukani, lakini kile ambacho tutazingatia ni muda. Muda ndio wa maana. Kwa hivyo mimi naweka stopwatch hapa na ninaambia kila mmoja ambaye ataenda kusimama kufundisha au akiniangalia, ili nikuonyesha vidole hivi tano, ujue dakika zimebaki 5. Na ikifika hapo mimi nakukatia hapo. Maana hiyo ndio tutaenda na utaratibu ili tupate faida katika mafundisho haya. Kwa hivyo ninaomba ndugu yangu ukuje uchukue muda wa lisali moja vile ulikuwa tumekubaliana kwa muda ambao unaweza chukua kufundisha. Sasa karibu ili upate kufundisha.
Happy Sabbath. Wangapi ambao wako na furaha? Salimie kwa mkono. Haya. Nami pia niko na furaha sana kuweza kufika hapa tena. Imekuwa ni muda tangu tuonane wakati wa mwisho kwa makanisa ya daraja mbili, kanisa ya Suneka, kanisa ya Keroka na kanisa ya Ogembo. Kwa hivyo tunapokuwa hapa, vile mwalimu ameweza kutangulia kusema, mimi naitwa Makori. Labda kwa wageni ambao hawanijui, wale ambao wameungana na sisi, naitwa Makori Joel. Nimekuwa ni mtumishi katika makanisa haya ya Kisii. Tumeweza kuwa tukishiriki pamoja kwa muda, na kwa kipindi ambacho kimepita kama miezi moja na nusu hivi ndio hatujaweza kukua pamoja, na hata makambi hatukuweza kushiriki kwa pamoja. Na vile mtumishi ameweza kusema, kuna masuala mengine ambayo tukiwa kama wana matengenezo, kuna ule umoja ambao Kristo anaagiza tuweze kuwa nao. Na huu umoja unatazamiwa kwa njia ambazo Biblia inaweza kuelekeza, na kuna inuka tofauti zingine zingine ambazo zinakuja na hazikosi kuwapo mpaka mwisho. Sasa na kati ya hiyo mambo kuna yale ambayo hayafai kukwaza huo umoja, na kuna yale ambayo vile mtumishi amesema yanakuwa ni kama ni masuala ambayo ni nyeti, haswa baada ya kuzungumziwa. Na kwa hivyo kati ya suala hilo, kati ya masuala ambayo ni mojawapo ya yale ambayo ni ya muhimu, ambayo ni ya kutazamiwa, ni suala hili la the King of the North, ambapo tunasoma katika Danieli 12 mstari wa kwanza. Ni sisi kama wana matengenezo ama Waadventista wa Sabato tunasubiria tukio la maana sana ambalo ni hili. Naomba unisomee Danieli 12 mstari wa kwanza.
Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Mikaeli ambaye ni kuhani wetu mkuu, na tunasubiria tukio mbele yetu. Tunazungumzia mambo ya Sunday law, na hapo hapo tunazungumzia mambo ya mvua ya masika, na hayo ni mambo ambayo tunajiandaa. Tunapojifundisha hizi kweli kila siku, tunajiandaa kwa ajili ya hilo tukio, na hilo tukio linaandamana na mambo mengine mengi. Kwa hivyo kuelewa hilo tukio ni jambo la maana sana. Na hilo andiko limesema wakati huo, at that time, ndipo Mikaeli anasimama. Kwa hivyo Yesu hakuweza kutuacha katika hali ya kugesi kuhusiana na hilo tukio ama kuhusiana na kusimama kwake. Watu wake wamepewa ishara.
Na ili watu wake waelewe hiyo ishara, ni lazima waweze kusoma maandiko vizuri. Na ili tuweze kuelewa hilo swala, Danieli 11 kuanzia mstari wa kwanza, wa pili kuendelea mpaka kuteremka, inatupa taswira ya jambo hilo ambalo tunafaa kulijua, hivi kwamba huo wakati usije ukatupata tukiwa off guard. Kwa hivyo tena vile mnenaji ambaye ametoka hapa amesema kuna mambo mengine si mageni chini ya jua, na tukiwa kama wana matengenezo, mimi personally nilipoazimia kuwa mwana matengenezo, kuna nukuu moja ambayo iliweza kukua ni key ama foundation ya kutupea separation message ya kujitenga na kanisa la General Conference. Tukaja kuwa wana matengenezo. Wakati huo tukianza movement ilikuwa inajiita Old SDA, yani wanarejelea nini ya zamani. Tangia wakati Old SDA ikakuwa ni kama kukakuwa na mifarakano, watu wengine wanaenda hivi, wengine wanaenda hivi. Na wale ambao waliweza wengine wakasalia wakajiita One True God Movement. Wale ambao wanaamini ya kwamba Mungu ni mmoja na wala si utatu. Hiyo nukuu ilikuwa inasema hivi, 1 SM 204.
The enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among the Seventh-day Adventists, and that this reformation would consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith and engaging in a process of reorganization.
Naam. Asante. Ya kwamba adui akakusudia kuweza kunongonezea watu ya kwamba kutahitajika kukuwa na matengenezo, na haya matengenezo yangehusisha kuachana na yale mafundisho ambayo yalikuwa nguzo kwa kanisa. Endelea kusoma.
Were this reformation to take place,
Sasa kama hayo matengenezo yangefanyika, nini kingefanyika?
what will the result?
Nini kingefanyika?
The principles of truth that God in His own wisdom
The principles of truth ambazo Mungu alikuwa amepeana kwa kanisa kwa hekima zake. Aha.
has given to the remnant church would be discarded.
Asante. La, kufikia hapo, hiyo ndo sehemu ya muhimu nilikuwa natafuta. The principles of truth ambazo Mungu alikuwa amepeana kwa kanisa zingefanywa kukua nini? Zingekuwa pronounced as error. Sasa hiyo nukuu ilikuwa ni msingi sana kwangu na wengi wetu wakati tulikuwa tunajitenga na kanisa la General Conference. Sasa sikia, hapo hapo tukaona na tukaanza kuona habari za kina Leroy Froom vile walikuja, tukaanza kuona habari za vile General Conference ilitafuta kubadilisha kweli ambazo zilikuwa zimewekwa imara. Ellen White anazungumzia statement moja ambayo anafanya mwaka 1903. Anasema zile kweli ambazo wamejifundisha for the past 50 years, hizo zilikuwa ni za maana na zilikuwa ni msingi kwa kanisa. Sasa tunakuja kuona kanisa baadaye kwa watu kama vile Leroy Froom na wengine wengine, especially baada ya miaka ya 1930 kuendelea, wakawa wanaleta mabadiliko, na kiini ambacho walitarget ni nini? Kile ambacho Kellogg alikuwa ameanzisha kuleta pantheism. Baadaye hawa wakakuja kukamilisha, wakaleta fundisho la utatu. Sasa hapo tunakubaliana, wana matengenezo wa One True God Movement wanakubaliana ya kwamba Leroy Froom akaweza kuingia na kufaulu kufanikiwa kuleta mafundisho ya utatu kwa kanisa la nani? La Mungu. Na apart from that, kuna mengine ambayo waliweza kutafuta kuondoa. Na ninaamini ya kwamba kama wana matengenezo tunapojitenga tukija hapa nje, si kwamba anasema mpaka vile alitoka ako na ukweli yote. Ile yenye alisikia kama ni ya One True God aliipokea akakuja. Na huko nje kuna wana matengenezo, mwingine alisikia mambo ya msalaba akatoka, mwingine akasikia hii. Lakini hawa hatuwezi kusema ya kwamba huyu mtu Mungu amempandikia yote kwa mara moja. Unaona? Kwa hivyo truth, revelation of truth is progressive. Ukweli haiwezi kubadilika, lakini tunaona hata Martin Luther hakuwa na ukweli ya Sabato, si ndio? So One True God Movement naweza kusema ndio last born wa wana matengenezo, watu ambao Mungu ameweza kuweka Amepea watu nuru yake. Sasa sikia. Kwa hivyo truth is revelation of truth is progressive. Kufunuliwa ukweli tunafaa kwenda hatua kwa hatua. Ukapokea ujumbe ya One True God, ukafika hapa ukagundua kumbe kuna mambo ya health reform. Unaona? Mungu anataka tupande kwa hiyo namna mpaka tufikie ukamilifu. Sasa ili swala la Daniel chapter 11, kadri nilivyokuwa nachunguza, na hata siwezi kusema mimi ni wa kwanza, hakuna jambo jipya chini ya jua. Hata hawa waanzilishi wetu wa kanisa, the pioneers, katika siku zao walikuwa na hili swala kwa meza. Hello? Walikuwa na hili swala. Na kufikia mwaka wa 1903 ambapo Ellen White anatuambia zile kweli ambazo wameestablish for the past 50 years ziko na umaana, ndizo kuzo, ndizo msingi. Sasa sisi jukumu letu tunafaa kurejelea. Tutaona nukuu hapa ambazo nitasoma. Tunaambiwa sisi ambao hatukuwa na experience ya wale tunafaa kufuata zile kweli. Ndio maana tunajiita SDA Reformers. We are reforming upon the platform which was destroyed. Hello? LeRoy Froom wa karibu tunakuja kuona apart from one true God alikuja kuinterfere na kitu cha muhimu hiki ambacho watu wa Mungu wanafaa kuelewa. Daniel chapter 12 verse 1. Na kuelewa hiyo tunarejelea chapter 11 yote. Niseme hivi, watu wa Mungu, kanisa la pioneers, kadri wakati Ellen White alikuwa hai mpaka a little while kabla, baada ya yeye kufa, na wazee fulani wa kanisa bado walikuwa hai mpaka miaka ya 1925, 1930, walikuwa na uelewa fulani in common, hello, ya Daniel chapter 11. Na haya mawazo ambayo kanisa lilikuwa linaamini wakiwa hai, kumbuka hili ni kanisa ambalo lilikuwa linamsubiria Yesu akuje mwaka wa 18 na 90. By the time 1888 wanapoletewa ujumbe wa Mungu wakakataa kama kanisa. Yesu alikuwa rudi 2 years later mwaka wa 1890 kama wangekubaliana na ule ujumbe. Lakini sisi wote tunajua kanisa lilikubali ama lilikataa? Lilikataa, si ndio? Roho wa Mungu hakumiminwa. Basi kutoka hapo tunajipata mahali tuko sasa hivi. Kwa hivyo kanisa lilikuwa na imani fulani yenye walikuwa wanaielewa kuhusiana na Daniel chapter 11, especially verse 45. Naomba unisomee kitabu hiki 90 page 14.
Inasema hivi: The world is stirred with the spirit of war. The prophecy of the 11th chapter of Daniel has nearly reached its complete fulfillment. Soon the scenes of trouble spoken of in the prophecies will take place.
Asante. Tunaambiwa the prophecies of the 11th chapter of Daniel has nearly reached its complete fulfillment. Kwa hivyo wakati anasema haya maneno kwa hiyo chapter 11, hayo maneno ambayo yako hapo yameweza kutimia, lakini ila tu a complete fulfillment. Complete maana yake yani kuna sehemu ambayo haijatimia. Has nearly reached its complete fulfillment. Soon the scenes of trouble spoken of in the prophecies will take place. Hizo ni scenes gani? Daniel chapter 12 verse 1 ambayo inasema aje? At that time, at that time shall Michael stand up, si ndio? Mikaeli atasimama. Na kusimama kwa Mikaeli sisi wote tunaelewa ni nini? Kufungwa kwa mlango wa rehema, si ndio? So hawa pioneers nao pia siku zao waliishi kana kwamba wanamsubiria Kristo alikuwa aje hivi karibuni, na walikuwa wameelewa hizo nabii za Daniel chapter 11. Kwa hivyo si kitu kigeni ambacho tunaanza kukipea interpretation mpya, sawa? Na jinsi mnenaji ambaye ametoka hapa amesema, leo kuna imani kuhusiana na hiyo swala, hiyo topic.
Leo tunaita Daniel chapter 11. Wengine wataita, wakati wa pioneers ilikuwa inaitwa the Eastern Question. Wengine wataita King of the North. Unaona? So ni mada ambayo ni ya muhimu sana, especially kwa watu wa Mungu. Na ndio maana lazima iwekwe, ipewe its importance. Na kukiwa na interpretation yoyote ambayo ni tofauti, kutakuwa na madhara kwa imani yako, kwa maandalizi yako. Unaona? Na itapoteza, ikikuwa misinterpreted, itapoteza ile makusudi ambayo Kristo alikuwa nayo kupea watu wa Mungu ama kupeana ufunuo kwa kanisa lake. Sasa ni nini ambacho pioneers walikuwa wanaamini? Naomba msomaji uweze kuenda kwa kitabu kinaitwa Manuscript Releases page 61 paragraph 3. Nilikuwa na request hivi. Kila mtu ambaye akona ambaye unaelewa, uko na akili zako kabisa na unaelewa, unaweza kuchukua kalamu uandike, ama kama uko na kitabu cha Roho Unabii hapo kwenye simu yako, Biblia yako, tunaposoma na wewe pia unafuata. Sikuwe ni mtu wa kupima kwa mawazo useme haya haya, sasa wewe unachagua mahali unasimama on account of kuangalia na kujirusha, sawa? Maana hata mimi imenichukua miaka 3 kukuja kuelewa hii swala.
Inasema hivi.
Naam.
Dot 2.
Aha, yeah.
Dot 2 inasema hivi. Those who are preparing to enter the ministry, who desire to become successful students of the prophecies, will find Daniel and the Revelation an invaluable help.
Naomba usimamie hapo kidogo. Kwa hivyo Ellen G. White kupitia kwa hiki kitabu anatuambia wale ambao wanajiandaa kuingia kwenye ministry, ambao wanataka kukua wanafunzi wazuri wa unabii. Si unabii ndio imejenga kanisa? Hello?
Naam.
Kanisa, unabii ndio imejenga kanisa, si ndio? Ukiondoa unabii hakuna kanisa la Wasabato, si ndio? Kuna kuwa na mambo mengine. Ana recommend nini? Will find what? Daniel and the Revelation to be an invaluable help. Yaani ni kitabu chenye umaana sana. Ukiwa na app yako ya Ellen G. White Estate, enda hapo type DAR, Daniel and the Revelation. Na kama haujakidownload, unaenda pale kwa estate, unatafuta pale kwa pioneers, unatafuta pioneer mmoja anaitwa Uriah Smith, unakitafuta hapo DAR. Kuna DAR na kuna DAR 1907. Tafuta hiyo ya DAR peke yake, sawa? DAR hiyo ni version ya 1897. Ili tuweze kuenda pamoja. Utafika pale chapter 11, tuanze tukiendelea. Mwandishi wa hicho kitabu anaitwa Uriah Smith. So anaelekeza ya kwamba hiki kitabu, yeyote ambaye anataka kuwa mwanafunzi mzuri wa unabii, Daniel chapter 11 ni unabii. Kwa hivyo tukitaka kukuwa wanafunzi wazuri wa unabii, nabii wa Mungu amerecommend hicho kitabu. Haya, endelea kusoma.
They need to understand this book.
Naam.
It speaks of past, present, and future, laying out the path so plainly that none need err therein.
Naam. Sasa hicho kitabu jikakamue sana ukitafute ukiwa na simu yako hapo, wewe ufanye jukumu sana. Anasema it lays the path, past, present and future, plainly that none need to err. Ona venye hii nambari ya simu imeandikwa hapa, mtu anaweza kuona venye imeandikwa plainly ya kwamba mtu hawezi afai kujikwaa kuhusiana na swala lolote ambalo liko pale ndani. Haya, endelea kusoma.
Those who will diligently study this book will have no relish for the cheap sentiments presented by those who have a burning desire to get out something new and strange to present to the flock of God.
Wale ambao watasoma hicho kitabu wataweza kugundua ya kwamba hawatakuwa na hamu ya kupokea jambo lolote geni ama interpretation yoyote mgeni ambayo inatokana na wale ambao wako na desire ya kuleta kitu. Kwa hivyo mimi Makori nikisimama hapa, si fundisho nimetengeneza ama nimepokea kwa mtu mwingine ambaye hamumjui, nimepokea kwa pioneer.
Pioneers, sawa? Na pioneers hapa tunakuja kuona Ellen White, roho ya unabii inaipa kidole maandiko ambayo Uriah Smith amechapisha katika kitabu cha Daniel and the Revelation. Aha.
The rebuke of God is upon all such teachers. They need that one teach them what is meant by godliness and the truth.
Wote ambao watakuja na mambo mapya, Mungu ako na rebuke kwao, venye tutakuja kuona baada ya 1930 kuna new theories zilikuja about Daniel chapter 11 ambazo pioneers hawakuwa nazo. The rebuke of God is upon all such teachers. Endelea kusoma.
The great essential questions which God would have presented to the people are found in Daniel and the Revelation.
Yani zile kweli zote za umuhimu, important, essential, ambazo Mungu angetaka kupresent kwa watu zinapatikana kwa kitabu gani?
Daniel and the Revelation.
Daniel and the Revelation. Aha.
There is found solid, eternal truth for this time.
Kwa hivyo hapo ndani ya hicho kitabu kuna solid, eternal. Solid manake si kweli ya kutikisika, yani ilikuwa hivi alafu baadaye ikuwe ingine, kama ni hii ni hii. Solid, eternal manake venye iliwekwa mpaka mwisho, hakuna kubadilika. Aha.
Everyone needs the light and information it contains.
Kila mtu, mtoto mdogo hapa, kina mama, wazee, wote wanahitaji ukweli ambao uko ndani ya hicho kitabu. Pioneers walihitaji, everyone. Kanisa la General Conference wanahitaji, wana matengenezo wanahitaji, wale pioneers walihitaji. Sisi saa hii tunahitaji. Everyone needs the truth it contains. Endelea kusoma.
Those who are destroying the earth have had a long probation.
Asanti. Wachia hapo. Kwa hivyo Daniel and the Revelation ina contain zile kweli ambazo mtu wa Mungu anafaa kuzielewa. Nukuu nyingine ambayo inaelezea hapo zaidi kuhusiana na hicho kitabu, 21 MR page 444 paragraph 3. 21 MR page 444 paragraph 3.
Inasema hivi: The Lord calls for workers to enter the canvassing field that the books containing the light of present truth may be circulated.
Naam.
The people in the world need to know what the signs of the times are fulfilling. Take to them the books that will enlighten them, Daniel and the Revelation, the Great Controversy, Patriarchs and the Prophets, and the Desire of Ages should now go to the world. The grand instruction contained in Daniel and the Revelation has been eagerly perused by many in Australia. This book has been the means of bringing many precious souls to a knowledge of the truth. Everything that can be done should be done to circulate thoughts on Daniel and the Revelation. I know of no other book that can take the place of this one. It is God's helping hand.
Asante. Kwa hivyo tunaambiwa alongside hivi vitabu Great Controversy and Patriarchs and Prophets, The Desire of Ages, Daniel and the Revelation ni kitabu ambacho kanisa la Mungu linaelekezwa liweze kuipea umaana hivi kwamba watu waweze kujifundisha. Anasema everything should be done to circulate Thoughts on Daniel and the Revelation. Thoughts on Daniel and the Revelation ndiyo title ya hicho kitabu. Naona? Alafu anasema she knows of no other book that can take the place of this one. Hakuna kitabu kingine chochote ambacho kinaweza kuchukua nafasi ya hicho kitabu, vile Ellen White anasema. Naomba usome hii nukuu nyingine 1 MR page 63 paragraph 1.
Inasema hivi: The interest in Daniel and the Revelation is to continue as long as probationary time shall last.
Naam.
God used the author of this book as a channel through which to communicate light to direct minds to the truth. Shall we not appreciate this light which points us to the coming of our Lord Jesus Christ, our King?
Kwa hivyo tumeambiwa the interest in that book, Thoughts on Daniel and the Revelation, inafaa kuendelea as long as probation shall last. Hello?
Naam.
Yale mawazo ambayo na tumeambiwa huyo author God used the author of this book, mwandishi wa Daniel and the Revelation ama Thoughts on Daniel and the Revelation, anaitwa Uriah Smith. Huyu mwandishi Mungu alimtumia. Tena tunaambiwa interest yetu katika hicho kitabu inafaa kulast as long as probation shall last. Kama pioneers wao hiyo wakati yao by 1888, Yesu alikuwa kuja 1890, ile ambayo ilikuwa ni ukweli hiyo wakati, na wakati huo labda mlango wa rehema hukufungwa, na sisi saa hii 2026 mlango wa rehema as long as hujafungwa, zile kweli ambazo ziko pale ndani zinafaa kutiliwa maanani. Zile kweli ambazo ziko pale ndani ikiwemo kuhusiana na Daniel chapter 11. Nafikiri sehemu ya kwanza nimeiweka vizuri kwa sababu nikisimama hapa sileti jambo jipya. Mimi ni mwanamatengenezo ambaye nimeazimia moyoni kurejelea yale ambayo pioneers walikuwa wanaamini, na kuna umaana. Maana Ellen White anatuambia, hebu soma hii 2SM page 111 paragraph 2 kuhusiana na kile ambacho pioneers walifanya ama hao waanzilishi.
Inasema hivi: These men followed on a step by step in the very fulfillment of the prophecy, and those who have not had a personal experience in this work are to take the word of God and believe on their word, who have been led by the Lord in the proclamation of the first, second and third angel's message.
Naam. Achia hapo kidogo. So amezungumzia these men, wale wazee, those pioneers ambao wamefuata hatua kwa hatua kuweza kuestablish zile pillars na mafundisho ambayo walikuwa wanaamini kama kanisa. Tunaambiwa these ones had a personal experience, na wale ambao hatuna experience yao ama hatukuwa katika ile experience yao, kumbuka wengi wa hawa wazee kina James White, Uriah Smith, wote wote walikuwa na personal experience first between 1840 to 1844. Wengi wao walikuwa in the Advent Millerite movement. They had a personal experience. Baada ya 1844 kanisa likijenga mafundisho, Mungu akiwaelekeza, ambapo Ellen White anasema for the past 50 years every wind of doctrine imekuja kwao mpaka wakakuja kwa conclusion, hao wazee walikuwa na personal experience. Kwa hivyo tumeambiwa wale ambao hatuna experience katika hiyo kazi, ambao tumeingia kwa kweli, tunaambiwa nini? Anzia hapo, and those who. Kwa hivyo tunafaa kuamini ile misingi ambayo walikuwa wameweka, misingi na mafundisho. Sasa ni nini hiki ambacho hao walikuwa wanaamini? Hawa pioneers, the whole body of Seventh Day Adventists, ambapo walikuwa established katika mafundisho ya muhimu ikiwemo Daniel chapter 11, walikuwa wanaamini nini? Hebu tuanze. Tumeona chapter 12 verse 1 imesema at that time. Sasa huo ni wakati gani? Hebu turudi kwenye maandiko, Daniel chapter 11 verse number 45.
Naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini ataifikiria ajali yake, wala ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia.
Kwa hivyo hapo nyuma kuna tukio ambalo tunaambiwa, and he shall plant the tabernacles of his palace between the seas in the glorious holy mountain, yet he shall come to his end and none shall help him. Hii Daniel chapter 11 hivi kwamba tuweze kuelewa, tunafaa kuiangalia kuanzia verse 1 kuteremka, yale matukio ambayo yamefanyika vile yametimia, hivi kwamba tunapofika verse 45 tunakuwa na uelewa mzuri. Lakini tukaambiwa kwenye roho ya unabii ya kwamba the prophecy in the 11th chapter of Daniel has nearly reached its complete fulfillment. Kwa hivyo kuna saini moja ambayo hata nabii anapoandika kipindi chao ambayo haikuwa imetimia, na hiyo ilikuwa ni ishara ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Itakuwa ni ishara ya kuonekana ambapo Mikaeli akiwa patakatifu mno Anasimama. Kwa hivyo hii ishara ni gani? Tumeona hii ishara hapo, kunaambiwa kuna huyu mmoja ambaye anakwenda kuweka hema zake na anakwenda kuweka hema zake, the tabernacles of his palace, between the seas in the glorious holy mountain. Yet he shall come to his end and none shall help him. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kuna hii. Kwa hivyo watu wa Mungu ili wajue hii ishara ya kuonekana ya kwamba Mikaeli amesimama, yenye tumeambiwa at that time, lazima wajue huyu hii ni nani. Maana Daniel anapopewa ufunuo, hebu soma verse 1. Anaambiwa mambo waziwazi na malaika ambaye ametumwa kumwelekeza. Zia verse 1.
Inasema hivi: tena mimi katika mwaka wa kwanza wa Dario Mmedi, mimi nalisimama nimthibitishe na kumtia nguvu.
Naam. Naam. Sasa huyu anayeongea naye ni malaika. Anakuja kumwambia, anakuja kumtia nguvu Danieli na kumpa maelezo. Kumbuka Danieli kuanzia nyuma chapter 6, 7, 8 tunakuja kuona kuna mambo ambaye alikuwa, kuna maono ambaye alikuwa anapewa. Sasa na kuna wakati alikuwa anakuwazika, alitaka kuelewa. Huyu malaika anakuja kumfunulia waziwazi na kumwambia, hebu soma.
2 nasema, nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli.
Naam.
Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi,
Achia hapo. Sasa huyu malaika Gabrieli anakuja kumwambia, anakuja kumuonesha maneno yaliyo kweli, taswira ya maneno. Na nashumu wana matengenezo tunauelewa basic ya hii unabii kuanzia hapa juu, Babylon, Medo-Persia, Grecia and Pagan Rome. Ukiwa na hiyo uelewa basic ya hizi, haya ndiyo maneno ambayo Gabriel anakuja kumfunulia. Hiyo wakati alikuwa ameonyeshwa kuhusiana na tulipoona pale chapter 7, tukiambatanisha na ile ndoto ambayo mfalme Nebukadnezar aliona, tunakuja kuona zile falme kuanzia Babylon, Medo-Persia, Grecia na Pagan Rome. Sasa Danieli anakuja kuonyeshwa matukio yenye yanaelekeza transition from Babylon kuenda kwa Medo-Persia, kutoka kwa Medo-Persia kuenda Grecia, kutoka kwa Grecia kuingia kwa Pagan Rome. Na mwishowe tunakuja kuona pale chini kabisa. Sasa ili tuelewe, tunafuata hatua kwa hatua ya yale ambayo yamekwisha kufanyika. Hapo chini verse 45 tumeona mtu wa Mungu swali kubwa anajiuliza, and he shall plant the tabernacles of his palace between the seas. Kuna hii, huyu hii lazima tumuelewe ili tuweze tukishamuelewa tutajua lile tukio ambalo anakwenda kulifanya ndio litakuwa kielelezo ya kwamba Mikaeli anafanya nini? Anasimama. Huyu hii tukianza kuchunguza vizuri tunaona kuna hadithi, kuna taswira ya mambo hapo kuanzia mstari wa 40 kuteremka. Naomba usome mstari wa 40.
na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi.
Naam.
Naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizo zitaokolewa na mkono wake, Edomu na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata na nchi ya Misri haitaokoka. Lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha, na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani. Na Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuwaharibu na kuwaondolea mbali watu wengi.
Naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia.
Asante. Kwa hivyo tumeona huyu hii kuna taswira ya mambo inaanzia pale pale nyuma, na hapo pale nyuma tumefika verse 40. Hapo tena kuna maswali mengine tunafaa kujiuliza zaidi ili tuelewe huyu hii. Tukielewa hii, kuna jambo lingine hapa ambayo itatusaidia kuelewa zaidi. Kuna his tabernacles, the tabernacles of his palace between the seas. Hema zake za kifalme ataenda kuziweka katikati ya in between the seas in the glorious holy mountain. Kwa hivyo hatua nyingine itakuwa ni kuelewa hayo. Sasa verse 40 ambapo tumeona Genesis ya huyu ambaye anazungumziwa verse 45, ambaye tumeona tunafaa kumuelewa huyu hii, tumerudi huko nyuma verse 40. Na hapo verse 40 tena tunakuja kupatana na wengine. Aha. Na hawa tunaona tunaambiwa at the time of the end shall the king of the south. Tena hapa kumeinuka king of the south, mfalme wa kaskazini. Tena hapa kumeonekana kuna the king of the north. Unaona? King of the south tumeambiwa hapo ameenda kizungu imesema the king of the south shall push at him. Push at him. Tena hapa tumeona king of the north anamkujia kama upepo wa kisulisuli. Baada ya hapo kwenda chini, mwenye anasalia kama subject ya kuongelewa ni king of the north, king of the north. Tuko pamoja hapo?
Naam.
Sasa niulize, kufikia hapo tumejua huyu king of the north ni nani? Tumejua ni nani? Bado, si ndio? Kwa hivyo lazima turudi nyuma tuendelee kuelewa ni nani. Hatuwezi kuguess. Tukiguess ama kujijazia tutakuwa tunafanya kitu inaitwa spiritualism, spiritualizing the scriptures. We are warned against spiritualizing the script, putting a spiritualistic interpretation kwa maandiko.
Maandiko.
Hii ni unabii, na unabii inafaa kusomwa. Tunaona kuna msingi ambao kanisa la Waadventista wa Sabato walipewa. William Miller, Mungu alimuinua kufanya kazi ya kipekee. Na haya mambo ambaye aliweza kuweza ku come up with pamoja na wenzake, kuna sheria ambazo aliweza kuzitumia. Tunazisikia zinaitwa 14, William Miller's 14 Rules of Bible Interpretation. Sawa? Na tukizifuata vizuri zitatusaidia kuelewa unabii. Kwa hivyo kufikia verse 40, kufikia hapo hatuwezi tukajijazia, lazima tufuate taswira ya maneno. Je, huyu king of the north, king of the south wametokea tu? Ehe. Swali jingine hapo, kuna kitu imekuja inaitwa at the time of the end. Tunafaa kuelewa at the time of the end ni nini kwanza, tukuje tuelewe king of the south ni nani, king of the north ni nani, without guessing. Kuelewa at the time of the end, tutarejelea nyuma tuone Daniel alipokuwa anafunuliwa hizi unabii, time of the end imezungumziwa mara kadhaa. So si swala ambalo tutaguess, tutakuja kuona katika calculation za miaka 2300. Na generally at the time of the end, wanafunzi wa unabii kiwemo wana wa matengenezo, in the interest of time, najua wanaweza kuielewa, labda tutaisoma tu kwa kifupi kwa Great Controversy. So at the time of the end, king of the south, king of the north. Tukishaelewa hiyo matukio, next thing tuelewe hiyo unabii ya verse 40 ilitimia. Alafu baada ya hapo tutakuwa tumepata king of the north wetu, alafu tuteremke na yeye mpaka verse 45. Macho yetu yatakuwa pale, tukimwangalia tutaelewa movements za kuhani wetu mkuu patakatifu muno. Tuko pamoja? Haya, so ili tuelewe king of the north, king of the south, hawa ni kina nani? First of all, imeapia mara ya kwanza Principles of William Miller's Rules of Interpretation. Nikisoma moja hapa, rule number 11, kuna hii inasema kulingana na vile ambavyo kuna vitabu tofauti vimechapisha hizo rules na wengine wamebadilisha numbering. Sasa hii kwa kitabu kinaitwa MWM, sijui title yake vizuri, lakini ukisoma William Miller's Rules of Interpretation 14, kuna hii moja inasema hivi: if a word makes good sense as it stands and does no violence to the simple laws of nature, it is to be understood literally if not figuratively. Ona, tukisoma unabii tuone ya kwamba neno kama neno lina make good sense jinsi lilivyo, linachukuliwa vile liko, linasalia jinsi lilivyo. Na hizi unabii, most of these prophecies, William Miller walipokuwa wanachunguza, siri moja ambaye aligundua Bwana Douglas Miller anasema kitu moja ambacho aligundua alipokuwa anachunguza unabii. One striking thing is that these prophecies were being fulfilled literally. Hello? They were being fulfilled literally. Ikiwemo gani? Zile za 1750, 1755 na ile ya 1780, ile ya nyota kuanguka na hizo zote, jua kugeuka, mwezi kugeuka, waliweza kuona ya kwamba zilibadilika literally. Mkiwa wanafunzi wa Great Controversy, hizo unabii zilitimia literally. Naona? So tunapoingia kusoma Daniel chapter 11, tunaona haya mambo ni mambo ambayo yalifanyika halisi jinsi yalivyokuwa. Na anasema hivi katika hiyo William Miller's Rules of Interpretation, tunapokuja kuna hii sheria moja ambayo inasema unapofuata unabii, every word, kila jambo linafaa, kila jambo liko na umaana. Tena kila interpretation, kila fulfillment ya unabii, ukienda kwa unabii uchunguze upate kama fulfillment yake haikufanyika, basi unasubiria wakati mwingine hiyo unabii ipate kutimika kulingana na vile hiyo nini imesema. Unaona? So tukirejelea nyuma, tukianzia verse 2, there is a common understanding hapa. Nafanya summary mpaka kufikia hapa, tunaona kuna mambo ambayo yanafanyika hata by the time tunafika kwa 1844, there is a general understanding of things ambayo tukifuata kutoka juu wakati wa Babylon, transition next ni Media Persia. Soma verse 2, 3 and 4.
Verse 2 inasema hivi.
Aha.
Nami sasa
Anzia verse 1, samahani.
Tena mimi katika mwaka wa kwanza wa Dario Medi, mimi nalisimama nimthibitishe na kumtia nguvu.
Naam.
Nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli. Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi, naye mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote, naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake, atawachochea wote juu ya ufalme wa Uyunani. Na mfalme hodari atasimama, atakayetawala kwa mamlaka kubwa na kutenda apendavyo.
Asante. Kwanzia, so Danieli anapewa taswira ya mambo ya baada ya Babeli. Si Danieli anapewa haya maono wakati tunajua Daniel aliishi mpaka kipindi cha Medo-Persia. So anapewa, Gabriel anakuja kumpea ya maono, anamwambia hiyo wakati baada ya hapa mfalme wa sasa kuna mwingine ambaye angekuja tajiri, na huyo angeenda kufanya uchokozi juu ya Ugiriki. Na baada ya hapo tunaambiwa kuna mfalme mwingine ambaye
Angeinuka
mwenye nguvu zaidi. Tunapofuata hiyo unabii verse 2, 3, 4 tunaona si mwingine bali ni Alexander the Great, ambayo tunaona kwa hii unabii ni huyu the he-goat ambaye alikuja na kumuondosha huyu Ram ambaye ni Medo-Persia.
Huyu mfalme alikuwa anawakilishwa na pembe ndogo kutoka katika kichwa cha huyu he-goat. Naona? Baadaye tunaambiwa nini? Soma verse 3.
Verse 4, verse 4 inasema, naye atakaposimama ufalme wake utavunjika na kugawanyika katika pepo nne za mbinguni.
Naam. Asante. Medo-Persia, wote tunaelewana hadi hawa William Miller, so si kitu mgeni. Ufalme wa Alexander the Great ukagawanyika kwenda pepo nne za nchi. Kukawa na vita mingi, kukasimama majenerali wanne. Kukakuwa na East, North and West. Majenerali wanne, Lysimachus, Cassander, Ptolemy na Seleucus, wakagawana ufalme wa Alexander the Great ikakuwa mara ngapi? Mara nne. Baada ya hapo hiyo kugawana, baadaye kuteremka, tunaona kuna vita zinafanyika hapo. Hebu endelea kusoma.
Inaendelea kusema hivi, lakini hautakuwa.
Naam.
Mstari wa 4 nasema, naye atakaposimama ufalme wake utavunjika na kugawanyika katika pepo nne za mbinguni, lakini hautakuwa wa uzao wake, wala hautakuwa kama mamlaka yake ambayo yalitawala kwayo, kwa maana ufalme wake utang'olewa kwa ajili ya wengine zaidi ya hao.
Naam.
Na mfalme wa kusini atakuwa hodari, na mmoja wa wakuu wake atakuwa hodari kuliko yeye, naye atakuwa na mamlaka, mamlaka yake itakuwa mamlaka kubwa. Na baada ya miaka kadha wa kadha watashirikiana kuwakuwa binti wa mfalme wa kusini.
Asante, wachia hapo. In the interest of time, tumeona hapo. Baada ya hapo ndio tunakuja kuona hizo nne. Tukifuata historia venye hao waliona, wakifuatilia waliona literally baada ya hizi falme nne kuinuka, Lysimachus baadaye akameza ufalme wa Cassander, baadaye Seleucus naye akameza ufalme wa Lysimachus, kukasalia na Seleucus na Ptolemy. Hawa wafalme wawili, mmoja anakuwa ni king of the north, mwingine ni king of the south.
South.
Mnafuatilia vizuri?
Naam.
So tuko kwa Ugiriki ndio tuteremke tukuje kuona baadaye. So kuanzia verse 5 to 16 kuna vita mingi, kumwaga damu mingi katika hii ufalme ya utawala wa Grecia, kati ya king of the north na king of the south. Kuna ndoa mingi zilifanyika hapo, kuoa na kuoana kwa wafalme, kufanya maagano ya uongo, ukifuatilia hiyo maandiko kuteremka. Ndio maana hii mada inahitaji a verse by verse study yenye imefanywa vizuri katika kitabu cha Uriah Smith. Nina present kulingana na uelewa wa pioneers ambao in common agreement uko kwa hicho kitabu. Tuko pamoja? So mpaka verse 16 tunakuja kuona kuna vita mingi kati ya mfalme wa kusini na mfalme wa kaskazini.
Kaskazini.
Seleucus mtoto wake na mjukuu wake, Ptolemy mtoto wake mjukuu wake, na hivyo vitu vingi zikawa zinaendelea. Hiyo ni historia mrefu, utasoma hicho kitabu uweze kuona nini kilifanyika. So hapo tunaona king of the north ni huyu ambaye alikuwa anakaa maeneo ya Syria, na hiyo maeneo yote alikuwa amemeza mpaka Palestine, amemeza mpaka kwenda huko territory za kwenda huko west parts, mahali ambapo tunaelewa leo panaitwa sehemu ya Turkey, mahali Turkey inakaa leo. Zamani ilikuwa inaitwa Anatolia ama kwingine Minor Asia. Na Ptolemy alikuwa anakalia Egypt. So yeye ndio king of the south. King of the north ni Seleucus na kizazi chake kuteremka. So hiyo miaka inafuata. Kumbuka hapa miaka inasonga, lakini bado hao ndio king of the north na king of the south. Baada ya hapo, hata kuanzia verse 22 kuendelea ndio tunaintroduciwa, kuanzia verse 14 kuendelea tunakuja kuintroduciwa kwa mfalme mwingine. Hebu soma verse 14.
Inasema hivi, na zamani zile watu wengi watasimama ili kumpinga mfalme wa kusini.
Naam. Naam.
Pia wenye jeuri miongoni mwa watu wako watajiinua ili kuyathibitisha maono, lakini wataanguka.
Aha. Okay. Sasa kuanzia verse 14 mpaka 22 tunaona ufalme wa pagan Rome unainuka. Baadaye kuendelea tunakuja kuona 23 to 30 vile kunakuwa na mabadiliko katika utawala wa Warumi ambaye ni huyu this kingdom.
So bado hapo tunaona the term King of the North and King of the South zinaapia hata baada ya huyu kusimama. Tuko pamoja? Ukiteremka mpaka unaingia verse 40, tunakuja kuona King of the North and King of the South. Then verse ukisoma ukielewa lugha ambayo vile Danieli ameweka maneno transition kutoka hapa mpaka hapa na kuingia hapa, anapoelezea kuhusu utawala anakwenda moja kwa moja kwa mfalme na characteristics zake. Letu ni kutafuta ni nini ilikuwa ina fulfill hizo characteristic. Verse 36 tunakuja kuona katika utawala wa Papal Rome, ambayo katika hiyo utawala ya Pagan Rome tunakuja kuona kuliingia mabadiliko wakati kanisa lilioana na serikali. Tunakuja kuona characteristics zina fulfill ni wakati wa the French Revolution. Mfalme ambaye ni wa Ufaransa, taifa la Ufaransa likafulfill mambo ya Daniel chapter 11 verse 36 kuendelea. Hebu soma verse 36.
Naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika.
Aha, tunakuja kuona kuendelea hapo Ufaransa inathibitisha characteristics za mfalme ambaye anainuka kuanzia verse 36 kuendelea, ambaye anajiinua nafsi yake juu ya vyote, chochote kiitwacho Mungu. Huyu mfalme tunapofuatilia verse 36 kuendelea, hebu endelea kusoma.
Inaendelea kusema hivi: Wala hataijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hatamjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote.
Naam. Aha. Endelea kusoma.
Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu kwa dhahabu na fedha na vitu vya thamani na vitu vipendezavyo.
Aha. Naam.
Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakayemkubali atamuongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa.
Naam. Endelea kusoma.
Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Na
Sasa hebu sikia. Uelewa huu ya kwamba tumeona taifa la Ufaransa, atheistic France, kuna chapter ambayo inazungumzia jambo hilo wakati Ufaransa ilikana Biblia, ni kwamba ikafulfill characteristics hizo. Venye tuliona the same way Daniel akiingia hapa Grecia, zile characteristics za zenye zimekuwa described hapo ni Ugiriki ulifulfill. Kama ni Alexander the Great, tulimjua aje alifulfill hizo characteristic. Tulipoteremka tukaingia hapo verse 36, kipindi hicho, kumbuka wakati unasonga, aha, hiyo wakati tunapofuatilia katika unabii tunaona characteristics ambazo ziko hapo zinaendana pamoja na yale ambayo Ufaransa ilifanya, na tunafuata huyu ambaye anazungumziwa. Huyu ambaye anazungumziwa ndio tunamfuata verse 40. Hello, nikimalizia naomba mnifuatilie vizuri, sawa? Ana nini huyu ambaye anazungumziwa? Kuna kitu inafanyika verse 40. Endelea kusoma.
Inaendelea kusema,
Naam.
Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye.
Kuna dakika 5. Sasa wakati wa mwisho, at the time of the end, at the time of the end, sikia. At the time of the end, wanafunzi wa Great Controversy, ukisoma Great Controversy page 355, ukisoma Daniel chapter 8, time of the end. What is the beginning of the time of the end? Wanafunzi wa 2300 days.
1798.
1798. Alafu hapa kuna lugha at the time of the end. Aha.
Kutoka nyuma kuna mtu anazungumziwa, alafu at that time kuna jambo ambayo inasema kumuhusu. Soma.
Mfalme wa kusini atashindana naye,
Mfalme wa kusini atashindana naye, aha,
na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli
na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisu, aha,
sulisuli, pamoja na magari ya vita
pamoja na magari ya vita na wapanda farasi.
na wapanda farasi na merikebu nyingi.
Achia hapo. Niulize swali. Venye tumeanza verse 40, ukisoma kutoka nyuma, ukifika verse 40, nani the first subject ni nani? King of the south, Mfalme wa kaskazini, si ndio?
The south.
King of the south anafanya nini?
Anamshambulia
Anamsukuma, si ndio?
Naam.
Ana push him. Him ni huyu amekuwa akizungumziwa, sawa? Anampush, alafu baadaye King of the North anafanya nini? King of the North anafanya nini?
Anamshambulia kama
Anamshambulia kama upepo wa kisulisuli.
kisulisuli.
Je, at the time of the end 1798, ukifuata William Miller's Principles of Interpretation, hizo unabii zilitimia at that very time. France ambayo ina fulfill characteristics ambazo tumeona from verse 36. France iliinuka na kukataa Mungu wa mbinguni wakiongozwa na kina Voltaire na wengine, wakampinga Mungu wa mbinguni, wakajitengenezea, wakaondoa the noble system, wakagawana hizo mashamba kwa vile ambavyo walipenda. Naona France mwaka wa 1798 exactly, kuna jambo lilifanyika pale Egypt. Hiyo wakati kulikuwa na hitaji sana ya artifacts za zamani pale Europa. Kwa hivyo Napoleon akainuka kwenda kudhibiti ile suppression ambayo ilikuwa imeanza kukua pale Egypt dhidi ya Wafaransa. Akaenda pale akapigana na hao wa Misri, akaweza kupata kuchukua hiyo territory. Na hapo hapo akaanza kuchokoza the Ottoman Empire ambayo tunaiona hapa. Akaanza kuchokoza Ottoman Empire, lakini baadaye akarudi nyuma. The Ottoman Empire akamkujia kama upepo wa kisulisuli. Ikabidi Napoleon, ikakuwa ni vita yake ya kwanza kupoteza, akarudi nyumbani, akarudi Egypt tena, akarudi nyumbani. So King of the South, Egypt, mnakumbuka kuanzia verse 2, King of the South alikuwa ni nani? Ptolemy. Ptolemy alikuwa amekalia wapi geographically? Egypt, sawa? Yeye ndio King of the South. So 1798, historia yote ni nini ina fulfill verse 11, verse 40? Ni Egypt ikamchokoza France, France ikamkujia Ottoman Empire mwenye alikuwa amekalia hiyo maeneo ya Syria, Anatolia na Minor Asia, akakuja akamvamia sana. Napoleon akarudi nyuma, hiyo unabii ikatimia. Kwa hivyo the King of the North, ukifikia verse 40, ukifuatilia from verse 2, mwenye alikuwa amekalia hapo ni Ottoman Empire. So from onwards tunaona mwenye the subject of discussion ni nani? Nani anazungumziwa? The Ottoman Empire ndiye anakuwa King of the North, literally, sawa?
The North.
So from verse 40 onwards tunafuata historia ya nani? King of the North ambaye ni Ottoman Empire. Endelea kusoma sasa verse 41 kuendelea,
Inaendelea kusema hivi.
ama wacha kwa sababu ya wakati. So baadaye tukaona mwaka wa 1856 kuna the Crimean War ambayo ilitimia. Kuna akaanza kusikia habari ambazo zinamtatiza kutoka wapi? East and North. Russia na Syria zikaanza kumsumbua, ikabidi amewaendea kwa hasira, ikafulfill hiyo unabii. Baadaye tunaona, tunaambiwa kabla ya probation kufungwa, hiyo power yenye imekalia hayo maeneo itafikiria kuweka hema za kifalme wapi? In between the seas, in the glorious holy mountain. The King of the North ni ufalme wowote, any geopolitical power ambayo imekalia maeneo ya Turkey. Baada ya Ottoman Empire kukufa, tunakuja kuona Turkey ndio inachukua, ina control hayo maeneo. Republic of Turkey ndio inakalia hayo maeneo ya Ottoman Empire, ndio ina control mpaka wa leo. Kwa hivyo wakati Turkey Itakapoinuka kufikiria kupeleka hema za maskani yake in the glorious holy mountain, literally maeneo ya Palestine, ambapo leo tunaona wanang'ang'ania Israel, Jerusalem, ambapo president wa Turkey anaapa anasema Jerusalem ni yao. Kwa hivyo wakati wowote watu wa Mungu wanatazamia wapi? Turkey. Turkey itakapofikiria kupeleka, si ati watafikiria, wanafikiria tayari. Watakapoweka hema zao za utawala pale, basi tutaona itakuwa ni ishara ya kwamba Mikaeli amesimama.
Kwa hivyo nafikiri mwalimu ambaye ametangulia amechukua muda wake na ametunza muda. Kwa hivyo ningependa kumwalika mwalimu wa pili ili apate kufundisha. Kwa hivyo wewe ambaye unasikiliza, wewe ndio unaelewa ni kipi kinachozungumziwa. Maana katika Methali 14:12, 15 inasema mjinga huamini kila kitu, kila neno. Kwa hivyo wewe ndio utaamua kila ambacho umesikiliza ukweli ni upi. Kwa hivyo mimi namkaribisha mnenaji ili naye atuwasilishie yale ambayo Mungu amemwezesha ama kumfunulia katika jambo hili, ili katika hayo tupate ukweli wa maneno. Kwa hivyo karibu mwalimu.
Happy Sabbath. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa mtumishi Collins wa Malika kutoka eneo la Nairobi. Nilipokuwa nikija nilipewa salamu na familia yangu. Mimi naonekana kijana, lakini ninapozungumza neno la Mungu naambianga wazee, yule aliye ndani yangu ni mzee kuliko nyi. Si ni kweli?
Naam.
Si Yesu ndiye ako ndani yangu?
Naam.
Kuna mwenye anaweza shinda Yesu kwa miaka na hata maarifa?
Hapana. Hapana.
Kwa hivyo mimi ni mume wa mke mmoja na niko na watoto wawili. Nimejaliwa kuwa na watoto wawili, Stephen Meshael na Sarah Patience. Na Mungu akinijalia pia siwezi kosa kuongeza mwingine, nitaongeza. Nilipokuwa nikija walinipatia salamu ya kwamba niwasalimie. Wangapi wanazipokea? Asante. Bila shaka tutaweza kuingia kwa jambo ambalo liko mbele yetu. Na jambo ambalo liko mbele yetu ni jambo la umuhimu sana. Na controversy inayoendelea mbele yetu ni controversy ambayo inaendelea dunia mzima. Kwa hivyo usione ni hapa Kisii peke yake, hapana. Hata ukienda Marekani ni hivyo hivyo tu. Hata ukienda kwingine ni hivyo hivyo tu. Na katika historia ya kanisa lazima uwe unasoma jambo fulani. Ni kwamba Mungu amekuwa akileta kanisa lake katika sehemu tofauti tofauti ambayo inalazimu watu waweze kuchukua misimamo, either kwa ukweli ama kwa nini? Kwa uongo. Controversy ambayo imeendelea kuisha ni controversy ya utatu. Unajua controversy ya utatu imeisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado mko kwa utatu? Hiyo tayari Mungu ashakunja, watu washaamua. Wakuamua kubaki wamebaki, na wakuamua kusonga mbele wanasonga. Kwa hivyo kwa wale ambao wanasonga pia another controversy inainuka ambayo tena inahitaji watu wafanye maamuzi. Kwa hivyo controversy hazitaisha mpaka pale tutakapofikia mwisho na Yesu kuja kusimamisha controversy. Kwa hivyo zitaendelea kukuwepo. Sasa controversy iliyo mbele yetu inahusiana na mlango wetu wa rehema kufungwa, na kitu chochote kinachoongelelea kuhusu mlango wetu wa rehema kufungwa ni lazima sisi watu wa Mungu tuweze kuwa makini.
Makini.
Maana Yesu akifunga, it is either uko ndani ama uko nje.
Uko nje.
So kabla hajafunga Yesu ameweza kuweka matukio yatakayotuongoza sisi kuweza kuangalia kwamba kwa kweli ako karibu kufanya nini? Kufunga. Na hizo events zinaitwa events connected to the close of probation. Events ambazo roho ya unabii imezungumzia na events ambazo hata Yesu mwenyewe alizungumzia katika kitabu cha Mathayo 21 na mstari wake wa 28, akasema Muonapo haya yakianza kutokea, changamkeni mkainue vichwa vyenu, kwa maana wokovu wenu umefanya nini? Umekaribia. Kwa hivyo kuna mambo ambayo inastahili tukiwa tunayaona hivi, tukiwa tunayaangalia yakianza kupitishwa na aidha serikali za kidunia ama katika mifumo ya kidini, tunaanza kuchangamka tukijua kwamba wokovu wetu umefanya nini? Umekaribia. Sasa ukisoma kitabu cha Early Writing page 50, nitaangalia paragraph baadaye. Malaika anauliza kwamba are all messengers messenger, ya kwamba ni watumishi wote ni watumishi wa Mungu. Halafu malaika anajibu anasema hapana, hapana, watumishi wa Mungu wako na ujumbe. God's messenger has a message.
Message.
Kwa hivyo watumishi wa Mungu utawatambua kwa sababu ya message walio nayo. Early Writing page 50 paragraph 1. Hapo mwisho tu, sitaki huko juu, hapa mwisho. I saw that quick work. Nataka niweke tu msingi kidogo, hata kama sitamaliza, lakini kwa kile kidogo ambacho Mungu atanijalia niweze kukufikisha machoni pako, uweze kukielewa hicho kwanza. Haya. Maana fundisho lililo mbele yetu hili ni fundisho linaweza chukua hata wiki mbili tatu kama tujalimaliza. Kwa hivyo sitaharakisha tu ati nimalize huku usije ukapata nini, ukakuja ukaelewa kitu. Kile ambacho nitaweka ni foundation kwanza kwa Biblia. Maana Biblia ndio ina confirm spirit of prophecy. Si spirit of prophecy ina confirm nini?
Biblia
Biblia. Biblia ndio ina confirm history. Si history confirm nini? Biblia. Lazima tuanze na Biblia kwanza. Haya, twende.
inasema hivi: niliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa akifanya juu ya dunia ingekatizwa upesi
Ndio. Kuna kazi ambayo Mungu anafanya kwa haraka ambayo itakatizwa kwa upe.
upesi,
Kazi ambayo Mungu anafanya kwa haraka saa hii ni kazi ambayo inapatikana katika Ufunuo 7:2, ambao malaika alitoa amri akisema ya kwamba usiidhuru nchi hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu we. Kwa hivyo hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu anafanya kwa haraka, alafu aweze kuikatiza. Twende.
ingekatizwa upesi katika haki, na kwamba wajumbe walipaswa kuharakisha sana katika njia yao ili kuwatafuta kondoo waliotawanyika.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Malaika mmoja alisema, je, wote ni wajumbe?
Yeah. Wote unaowaona ni wajumbe.
Mwingine akajibu, la, la, wajumbe wa Mungu wana ujumbe.
Mwingine akajibu, la la. Ati wajumbe wa Mungu wana nini?
Ujumbe
Kwa hivyo mjumbe wa Mungu hutampima kwa sababu ni mrefu, hutampima kwa sababu ni mfupi, hutampima kwa sababu hana mali, hutampima kwa njia nyingine yoyote. Umupime na ujumbe aliyo na.
nayo
Kama hauko katika Biblia, basi huyo si mjumbe wa nani? Si mjumbe wa Mungu.
wa Mungu.
Sasa wajumbe wa Mungu wako na ujumbe gani? Maana ujumbe ndio inastahili wapime nao. Sasa wajumbe wa Mungu hawa wana ujumbe gani? Kitabu ambacho ni cha 21 MR 437 paragraph number 3.
The message was given.
The message was given. Answer paragraph 1.
One inasema hivi, all the messages given from 1840 to 1844
Ndio. Ujumbe wote uliopeanwa kuanzia mwaka wa 1840
to 1844
mpaka mwaka wa 1844
are to made possible now.
ni lazima utiwe nguvu sasa.
Sasa
Kwa hivyo ni ujumbe gani ambao inastahili uwe unahubiriwa sasa? Ni ujumbe uliohubiriwa kuanzia mwaka wa 1844 to 1840 to 1844.
44.
Ndio ujumbe ambao unastahili uwe na nguvu kwa leo. Na ukienda vizuri katika historia ya 1840 to 1844 utakuta ya kwamba most of the pioneers walikuwa ni vijana. Walikuwa ni vijana. Ellen White 1844 alikuwa na miaka 17. So 1840 alikuwa na miaka ngapi? 1840 kuna uwezekano alikuwa na miaka ngapi? 13. Alikuwa na 13 years. 1840 ujumbe ikianza kuhubiriwa, yenye tunaambiwa lazima tuanze kuhubiri saa hii. Uriah Smith alikuwa na around 16 or 18. Kwa hivyo ukirudi 1840 unakuta walikuwa ni vijana wadogo.
Kwa hivyo kuna wazee ambao walikuwa wanahubiri wanaitwa akina William Miller, Joseph Bates, Charles Fitch, Josiah Litch. Ndio wazee ambao walikuwa in the Advent Millerite movement, na walikuwa na ujumbe, na ujumbe wao unapatikana katika hizi chart mbili. Hizi chart mbili. Hizi zote zenye zimeandikwa hizi ni wao waliandika. So ukitaka kujua msingi wa Waadventista wa Sabato wa imani yako, lazima urudi 1840 to 1844. Pasipo kujua kurudi nyuma, wewe una experience ya ujumbe wa malaika wa kwanza na wapi? Huwezi kuanzia 1844 kuanza kuweka platform yako. Lazima urudi kwa platform ya the first and the third angels message. Tunaambiwa katika writing page 258 kuanzia paragraph 1, anasema ya kwamba I was shown three testing step, the first, second and the third angel's message. Hasemi alionyeshwa one step ya the third angel's message peke yake. Alionyeshwa steps tatu ama hatua tatu. Kwa hiyo lazima turudi nyuma tukasikilize hawa wazee wa imani ambao Mungu aliwaongoza. Mtu anaweza kusema kwamba hawakuongozwa na Mungu. Hebu soma, nisomee hapo hapo 437 paragraph 3 sasa.
Inasema hivi, the message was given
Ndio. The message, ujumbe huo 1840 to 1844, the message was given.
and there should be no delay in repeating the message,
Na haifai tuanze kujikwama ati tusirupeane hiyo ujumbe. Hapana, there should be no delay. Twende.
for the signs of the times are fulfilling.
Ati nini? For the signs of the time are fulfilling.
The signs of feeling. The closing work must be done.
Twende. The closing work, kazi ya mwisho lazima iweze kufanywa. Twende.
A great work will be done in a short time.
Na kazi kubwa itafanywa kwa muda mchache zaidi. Twende.
A message will soon be given by God's appointment
Ujumbe huo utapeanwa na watu ambao Mungu amewateua. Twende.
that will swell into a loud cry.
That will swell into a loud cry.
Cry.
Kwa hivyo kilio cha malaika yule watatu kinaanza na ujumbe wa 1840 to 1844. Inamaanisha kama una ujumbe wa 1840 to 1844 hautaweza kuwa a messenger of God's appointment, na kwa hivyo hautaweza kuhusika in the loud cry of the third angel's message. Sasa nilikuwa naangalia wajumbe wako na ujumbe gani. Niende GC 594, Great Controversy 594 paragraph 1.
Inasema hivi, before his crucifixion, the Savior explained to his disciples that he was to be put to death.
Ndio. Yes. Sikia, kabla Yesu hajawekwa msalabani, wanafunzi wake ambao ilikuwa ni kanisa lake kipindi chake, Yesu aliweza kuwaambia matukio ambayo yatatokea kabla yeye hajapelekwa msalabani.
Msalabani.
Na si mnajua pia sisi msalaba uko mbele yetu.
Naam.
Ni wangapi wanajua msalaba uko mbele yetu? Msalaba ulio mbele yetu ni nini? Msalaba ulio mbele yetu ni nini? Ni Sunday law. Si Sunday law ni mamlaka ya Kiroma? Si wanasema ndio the mark of the authority.
Naam. Yes.
Na ukisoma Great Controversy 568 paragraph 2 tunaambia kwamba Papist places the cross upon their churches, their altar, their garment. Unaona?
Naam.
So Jumapili ishara yake ni msalaba. Kwa hivyo kuna msalaba unaenda kuinuliwa hapa mbele pia na sisi.
Msalaba.
So vile msalaba wa Yesu ulivyoinuliwa, Yesu akawa amewatahadharisha mitume wake. Akawaambia itatokea, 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 alafu mwana wa Adamu atainuliwa, lakini baada ya siku tatu atafufuka. So vivyo hivyo sisi nasi tumeweza kuambia matokeo, hii itatokea, hii itatokea, itatokea, and then msalaba utasimamishwa. Kwa hivyo lazima pia sisi tuwe makini. Tusikose kuwa makini vile mitume walikosa kuwa makini. Walipomuona Yesu, mambo yote ambayo Yesu alikuwa amewafundisha yakatoweka katika mawazo yao. Kwa hivyo wakawa discouraged kuona mfalme wao amewekwa msalaba na kufa kifo cha aibu.
Msalaba.
Kwa hivyo wote wakatoroka wakamwacha.
Haya, malizia nukuu.
And to rise again from the tomb, and angels were present to impress the words on minds and hearts.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
But the disciples were looking for temporal deliverance from the Roman yoke, and they could not tolerate the thought that he in whom all their hopes centered should suffer an ignominious death.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
The words which they needed to remember
Mambo ambayo walikuwa wayakumbuke
were banished from their minds,
yalitolewa katika mawazo yao,
and when the time of trial came,
lakini wakati jaribu lilikuja
it found them unprepared.
walikuwa hawajajiandaa. Kwa hivyo mambo ambayo Yesu alikuwa amewaambia ndiyo yangewaandaa for the time of trial, lakini kwa sababu hayakuwa katika mawazo yao yakawapata, hawajajiandaa. Maliza.
The death of Jesus was fully destroyed their hopes, as if he had not forewarned them.
Ndiyo.
So in the prophecies, the future is opened before
So vile ilikuwa wakati wa mitume, so in the future, katika siku za usoni, unabii wote umefunuliwa mbele yetu kama vile mitume walikuwa wamefunuliwa. Ndiyo.
us as plainly as it was opened to the disciples by the words of Christ.
Ndiyo.
The events connected with the close of probation
Sikia, matukio ambayo yameunganishwa na mlango wa rehema kufungwa
and the work of preparation of
na kazi ya kujiandaa. Kuna matukio tunaona alafu tunajua kwamba tuko na kazi ya kujiandaa.
kujiandaa
Kwa hivyo matukio hayuko pale kutustua, yako pale kutuonesha kwamba tunastahili kujiandaa kwa sababu ya muda fulani, muda fulani.
fulani.
Kwa hivyo tunapoona tukio hili tunajua tunafaa tujiandae hivi. Tunapoona tukio hili tunajua tunafaa tujiandae hivi. Kwa hivyo matukio hayo yamewekwa wazi mbele ya macho yetu. Maliza.
For the time of trouble are clearly presented, but multitudes have no more understanding
Ndiyo. Ehe. Sasa hapo ndio kuna shida. Watu wengi hawana ufahamu.
ufahamu
Hawana ufahamu. Twende.
of these important truths than if they had never been revealed.
Ehe. Kumbe it is important truth. Si history. It is important truth ambazo ziko pale, ambazo tukiziona inastahili tujiandae.
Truth.
Maliza.
Satan watches to catch away every impression
Sasa hapo ndio shetani hako. Shetani yumo miongoni mwe, yumo ili aweze ku catch up every impression that will make.
mwetu wise unto salvation.
So shetani anataka kile kitu kitakusaidia wewe uokolewe akate, aseme ni uongo ama aseme ni error, akiondoe. So akisema ukweli ni error na uongo itakuwa nini? Si uongo itakuwa ni ukweli? Juu ashakwambia ukweli ni So wewe kwa juhudi zako za kutafuta ukweli utakutana na uongo ukiwa ndio ukweli, hiyo ndio ukweli, na hiyo haitakuandaa kwa ajili ya matokeo ambayo yako mbele yetu.
Era. Okay.
So tumeona messengers lazima wawe na message ya kuhubiria watu the events connected to the close of probation. PK 716 paragraph 1. PK 716 paragraph 1.
Inasema, today in the spirit and power of Elias
Naam. Leo katika nguvu na roho ya Eliya
and of John the Baptist,
na ile ya Yohana Mbatizaji,
messengers of God's appointment are calling
wale wajumbe wa Mungu ambao tuliambiwa wako na ujumbe, wale wajumbe wa Mungu ambao Mungu amewachagua, twende.
the attention of a judgment bound world to the solemn event
Ehe. So kazi yao ni kuonya watu kwa matukio yanayokujia ulimwengu ambao umejaa hukumu ya Mungu, ndio?
soon to take place in connection with the closing hours
In the closing hours, ndio,
of probation and the appearance of Christ.
of probation. Sijui kama unatambua wajumbe wa Mungu wenye tuliambiwa wako na ujumbe, na sijui kama umeelewa ni ujumbe gani walio nao. Tumeambiwa wako na ujumbe ya events connected to the close of probation and the work of preparation. Lakini wana matengenezo wengi watapotea kwa sababu wanataka events lakini hawataki the work of preparation. Na Wayahudi pia walikuwa wanataka event, ishara. Yesu akawaambia hakuna ishara mtapokea, bali ni ishara ya yule nabii Yona. Yaani Yesu akawaambia ishara mtakayeiona ni kusulubiwa kwa mwana wa Adamu. Na sisi kama hatutataka kuwa na juhudi ya work of preparation, hakuna ishara tutakayoona. Ishara tutakayoona ni ishara ya Sunday law, na mlango wetu wa rehema uwe umefungwa tuishi.
Juu kuna matokeo hapa kabla ya Sunday law, lazima tuwe tunayajua, lazima tuwe tunayahubiri. Sasa matokeo, the events connected to the close of probation and the work of preparation yanapatikana katika kitabu gani? Mlango wa rehema unafungwa katika kitabu gani? Danieli 12 mstari wake wa kwanza. Naweza pata kalamu? Danieli 12 mstari wake wa kwanza inasema,
Wakati huo Mikaeli atasimama,
wakati huo Mikaeli atasimama.
jemedari mkuu.
Mikaeli, ngoja. Mikaeli ni jina la Kiebrania, manake ni yeye aliye kama Mungu. Sawa.
Naam.
Mikaeli ni jina la Kiebrania, manake ni yeye aliye kama Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo katika Biblia yote ukisoma unakuta ni mmoja aliye kama nani? Mungu. Naye ni nani? Ni Yesu. Kwa hivyo kuna kipindi ambacho ama kuna matokeo ambayo yanaelekeza Yesu kusimama. Sasa Yesu akisimama ina maana gani? Yesu alipoenda mbinguni 31 AD alisema ameenda kukaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, ameketi. Kuna tofauti ya Yesu kukaa na Yesu kusimama. Yesu akiwa amekaa ana intercede, anatuombea, ni muombezi wetu akiwa amekaa. Lakini Yesu akisimama, uombezi umeisha. Na tukio hilo la Yesu kusimama utalipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 kuanzia 58. Stephen alipokuwa anapigwa mawe, akatazama mbinguni, akaona mbingu zimefanya nini? Zimefunguliwa. Akaona Yesu amesimama 34 AD. Maanake mlango wa Wayahudi umefanywa nini? Umefungwa. Ndio huyo Stephen hapo anaangalia mbinguni, anaona mlango umefunguka na Yesu amesimama. Taifa hilo likakataliwa na Mungu, na Yesu akachagua taifa lingine ili liweze kuwa wawakilishi wake duniani. Kwa hivyo taifa hilo likawa ni laana, likawa ni kitu cha kushangaza, si kitu cha kutamaniwa kwa mataifa tena Israeli. Wacha hii yenye unadanganywa na Netanyahu yenye imeundwa 1948. Hiyo si Israeli ya Biblia. Na ndio maana inasustainiwa na Amerika na Europe kuwa pale. Lakini Mungu hana taifa inaitwa Israeli duniani. Mungu alisema itakuwa ni kitu cha kushangaza kwa mataifa. Kwa nini? Walikataa. Mungu alikuwa amewapatia muda wa kutubu, lakini wakawa wamekataa. Sasa nilikuwa nasema hivi, katika Danieli 12, Yesu kusimama, maanake mlango wa rehema wa dunia mzima umefanya nini? Umefungwa, na kazi ya ukombozi imeisha, imekamilika. Na akishasimama, Revelation 22 verse 10 to 11, verse 11 inasema, yeye aliye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu, kutakaswa. Yeye aliye nani? Yeye aliye mchafu azidi kuwa nini?
Inasema hivi,
Mchafu.
mchafu.
Ina maana haya makundi yote mawili hakuna uwezekano ya kwamba aliyetakaswa atageuka awe muovu ama aliye muovu atageuka atakaswe. Hakuna. So tutakapoenda hivyo sasa ndio tutaingia katika kipindi ambacho ni cha taabu kubwa, mfano wake haujafanya nini? Hawajawahi kuweko. Hiyo ni Danieli 12 na mstari wake wa kwanza. Lakini kumbuka amesema na wakati huo. Kwa hivyo kuna wakati ama kuna tukio litakaloelekeza yeye asimame. Na hayo matukio ndio yanaitwa events connected to the close of probation. So Daniel chapter 12 verse 1. Ni mafungu gani ambayo yamekuwa connected to Daniel chapter 12 verse 1? Ni kuanzia Daniel chapter 11 verse 40 to 45. Haya matukio ndio yanaitwa events connected to the close of probation. Na nitalisti hapa zote na utaziona katika hiyo kitabu. Nataka uelewe ya kwamba in every generation there is a present truth. Rewriting 63 paragraph 1. Kwa kila kizazi kuna ujumbe wa wakati. Vile Yesu alivyohubiriwa wakati wa Ibrahimu si vile anahubiriwa leo. Vile Yesu alipohubiriwa wakati wa Adamu si vile anahubiriwa leo. Vile Yesu alipohubiriwa wakati wa mitume si vile anahubiriwa leo. Wakati wa Adamu alihubiriwa kana kwamba ndiye kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Wakati wa mitume Yesu alihubiriwa kuwa mwana wa Mungu amekufa amezikwa na amefufuliwa. Wewe unadhani leo hii Yesu tutamhubiri aje? Tutamhubiri amekufa, amezikwa, amefufuka? Ama tutahubiri anarudi mara ya pili? Hata si makanisa ya Jumapili yanajua anarudi mara ya pili. Hata si walevi wanajua Yesu anarudi. Hata Waislamu wanajua anarudi mara ya pili. Kwa hivyo hiyo si kitu. Tutamhubiri aje Yesu leo? Yesu leo tutamhubiri hivi. Revelation 19. Yesu leo hii kwanza tunamhubiri kuwa ni kuhani mkuu. Leo tunamhubiri kuwa ni kuhani mkuu kwa sababu aliingia patakatifu, Waibrania 1:8-1. And then future, mahali tunaelekea, atuendelee kumhubiri kuwa maana anaenda kusimama.
Simama.
Sasa atakaposimama hatakuwa kuhani, atakuwa nini?
Mfalme.
Atakuwa mfalme. Kwa hivyo injili tuliyo nayo leo ni ya Yesu kuwa mfalme.
Mfalme
Na Yesu akiwa mfalme hawezi kuwa mfalme wakati kuna falme nyingi
nyingine.
Unaona hii Babeli, Wamedi na Wajemi, Wayunani, Roma ya kipagani, Roma ya kidini, si bado ni falme ambazo zimekuwa zinapishana na ingine inaingia, inaingia, inaingia. So Yesu hawezi kutawala wakati Roma ya kipapa inatawala. Lazima mmoja anguke.
Anguke.
So sisi tunachotangaza injili yetu ni kutangaza anguko la falme hizi. Na tunaambia wakati jiwe linapiga hii sanamu inaanguka yote, alafu Yesu anakuwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hiyo ndio injili tuliyo nayo. Na hiyo ndio injili iko katika kitabu cha Danieli na Ufunuo. Inaitwa injili ya wanyama.
No.
Wacha na SDA iliyoanguka inasema, unajua injili ya wanyama iliisha, tusitishe watu na wanyama. Hapana, sisi hatuko hapo, tuko kwa injili ya wanyama.
Wanyama.
Sasa angalia, Shetani alipoteremshwa kutoka mbinguni alikuwa na ajenda. Na ajenda aliyokuwa nayo inapatikana katika kitabu cha Ufunuo Isaya 14 mstari wa 12. Hebu nisomee kwa haraka tuangalie vile pambano la mwisho linahusu nini, ama hizi falme zinahusu nini. Si falme tu hizi unazoziona, lakini ndani yake hizi falme tunaona kiti cha shetani na madai yake. Babeli kulikuwa na kiti cha shetani ndani, Wayunani kiti cha shetani, Waroma kiti cha shetani, hawa kiti cha shetani. Sasa at the mwisho hawa wanyama watakapoanguka inamaanisha ufalme wa shetani umeangamia, kiti chake kimeharibiwa.
Angamizo.
Haya, soma.
14:12 nasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Ndio. Huyo ni shetani Lucifer. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Sikiliza. Atapanda wapi? Alafu ndio. So one, ako na kiti, si ndio?
Naam,
Then two, ataketi juu ya mlima, si ndio?
juu ya mlima wa mkutano,
Mlima. Then three, katika
pande za mwisho za kaskazini.
pande za mwisho za kaskazini.
Kaskazini.
Wacha niandike kwa Kiingereza north. Alafu
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
ndio atafanana na yeye aliye.
Juu
Kwa nini afanane na yeye aliye juu? Kwa sababu aliye juu ako na ako na na amekaa pande gani?
na kiti, mlima, kaskazini,
Kaskazini. So shetani akiweza kufanikiwa kupata kiti mlima na akae katika pande za kaskazini, amefanana na nani? Amefanana na Mungu.
aliye juu.
So ufalme wowote dunia hii ambao uko na madai ya kujifananisha na Mungu, uketi katika hekalu lake, ni lazima uwe na hizi vikwazo, viti vingapi? Vitatu. Iwe na kiti, iwe na mlima, na iwe katika pande za kaskazini. Na hiyo ndiyo Danieli 11. Mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini. Sijui kama umeelewa. Sasa shetani alipotupwa, kwa sababu hangeweza huko mbinguni, hawezi kumpindua serikali ya Mungu.
Akaambiwa, unataka kiti? Unataka mlima? Unataka kukaa pande za kaskazini? Hiyo enda timizia duniani. So anapoteremka hapa duniani anaweka kiti chake, mlima wake mtakatifu na pande za kaskazini. Ufalme wowote ndio shetani atawale, lazima kiti chake kiwe upande wa kaskazini. So inamaanisha mfalme ambaye ni halisi, mfalme wa kaskazini ni nani? Ni Mungu. Lakini Mungu amechukua kiti chake amempatia mwanawe. Waibrania 1:4. Ukisoma Zaburi 48 mstari wake wa 3, Zaburi 48 mstari wake wa 3, mfalme yule Mungu ndio mfalme wa kweli wa kaskazini. Lakini kwa sababu shetani anataka kujifananisha naye, pia shetani naye anadai kukaa kaskazini, lakini si mbinguni, hapa duniani. Na kwa sababu shetani hawezi kujitokeza yeye mwenyewe, tunaambiwa katika Wakorintho wa pili 11 na mstari wake wa 14 ya kwamba shetani hujigeuza awe mfano. Kwa hivyo atajigeuza awe mfano wa hao wanyama, hizi falme ndio atakuja, wa Babeli, wa Medi na Wajemi, wa Yunani, wa Roma na Roma ya kidini ama papasi. Haya, soma hiyo nimekupa.
Zaburi ya 48:1
Mstari wa 3 inasema, Ndiyo.
inasema hivi: Mungu katika majumba yake amejijulisha kuwa ngome.
Ndiyo.
Maana tazama, wafalme walikusanyika.
Soma mstari wa pili.
Wa pili inasema, kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote.
Ndiyo. Ndiyo.
Mlima wa Sayuni,
Mlima wa Zayuni, si ndio? Mlima, usilale mlima wa Zayuni. Twende.
Pande za kaskazini, za kaskazini, Mji wa mfalme mkuu.
Hati pande twende. Mji wa mfalme mkuu. Mfalme mkuu ni nani? Ni Yesu. Umeona mahali Yesu anatawala kutokea?
Naam.
Sayuni, mlima mtakatifu mkuu, upande wa kaskazini, na anatawala. So mfalme wa kaskazini ni Yesu mwenye, ni Yesu. Lakini kwa sababu shetani alisema nitafanana na yeye aliye juu, na nilikwambia Mikaeli. Mtu mmoja aende amtulize yule. Sasa katika mfalme huyu wa kaskazini Yesu tumeona ni Mikaeli, na Mikaeli nimesema manake ni yeye aliye kama, na shetani amesema anataka kuwa kama. Kwa hivyo shetani in short alijifananisha na Yesu kwa sababu Yesu alipewa kiti na baba yake, kwa hivyo shetani naye akataka apewe kiti. Kwa hivyo kuabudiwa angekuwa wangapi? Ndio maana kuna utatu mtakatifu. Wa kuabudiwa ni wawili. Lakini shetani naye akadai yeye afanane na Mungu vile Yesu anafanana na nani? Na baba yake. So akasema hiyo haiwezekani, teremka duniani, enda weka hiyo huko. Nimesema injili ya mwisho ni injili ya wanyama. Ezekieli 21 mstari wake wa 26. Ezekieli 21 mstari wake ni wa 26.
26 inasema hivi.
Ndio.
Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi, atifanya nini?
kiondoe kilemba, Kiondoe kilemba.
Kilemba manake ni crown. So mfalme akiondolewa crown bado ni mfalme ama ufalme wako umeisha?
Umeisha.
Umeisha. So yes, ama Mungu anaambia mfalme wa Israeli kiondoe nini?
Kilemba.
Kilemba. So inamaanisha ufalme unaondolewa katika taifa la Israeli Na unaenda kupewa mwingine.
Israeli.
Twende.
Ivue taji, Haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Ivue taji. Haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Kikweze kilicho chini, kakishushe kilichoinuka.
Ndiyo. Twende.
Nitakipindua, nitakipindua.
Overturn.
Nitakipindua.
Overturn ya kwanza. Overturn ya pili. Overturn ya tatu.
Halafu
Hiki nacho hakitakuwa tena,
hiki nacho hakitakuwa tena,
hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake,
hata atakapokuja yeye aliye haki yake.
haki yake,
So ufalme ulipoondoka kwa Israeli ulienda kwa nani?
Kwa Kristo.
Hapana, ilienda kwa Babeli, Babylon. Mungu anasema atapindua Babeli. Akipindua Babeli ni ufalme gani unaingia?
Wamedi na Wajemi.
Wamedi, Medo Persia. Akipindua Medo Persia ni nani anaingia?
Greece.
Greece. Akipindua Greece nani anaingia?
Rome.
Rome. Alafu katika utawala wa Rome tumeambiwa nani anaingia sasa katika utawala, historia ya utawala wa Roma?
Papasi.
Hiyo sehemu ya mwisho. Sehemu ya mwisho nisomee. Atapindua Babeli, atapindua Medo-Persia, atapindua Greece and then Roma itaingia. Sasa katika historia ya Roma ni nini kinafanyika? Twende.
Nitakipindua.
Ndio.
Nitakipindua.
Ndio.
Nitakipindua.
Ndio.
Hiki nacho hakitakuwa tena.
Ndio.
Hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake.
So Yesu anakuja katika historia ya ufalme gani? Ufalme wa Roma. Unaona vile unabii inaingia. Si nichukue historia niilete kwa Biblia. Ni Biblia ikubali historia. So Yesu akazaliwa katika ufalme wa Roma.
Wa Roma.
Na tuliambia kwamba Roma inatawala mpaka
mwisho.
Hebu sikia. Roma inatawala mpaka Na Marekani inafanya nini leo?
mwisho.
Na New World Order itafanya kazi gani? Na Papacy itafanya kazi gani kama Roma itatimiza mpaka mwisho? Inamaanisha hivi. Mungu anasema katika kitabu kile cha Mhubiri 3:15 ya kwamba tazama mambo ya kale yamefanya nini? Yamepita. Nami natafuta mambo Mungu anaangalia yale mambo ya zamani ili yarudie. So tunapofika kwa Roma hapa tunaingia papacy. So papacy anarudia historia ya Babeli. Medo-Persia anarudia historia ya USA. Greece anarudia historia ya wafalme 10 ambao ni New World.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.